Mume wangu, Baba Hura.
Mke wangu. Vipi habari za huko utokako?
Ni nzuri, lakini mbona kama una mawazo?
Ni kweli mke wangu. Nimesikia tangazo fulani linalosema kwamba mwenye watoto watano atapewa zawadi ya shilingi milioni 50.
Sawa, lakini kumbuka sisi tuna watoto wanne, tunafanyaje? Jamani, we
Mke wangu samahani. Hapa sisi tuna watoto wanne. Mimi nina mtoto mmoja nje ya ndoa.
unasemaje?
Nina mtoto mmoja nje ya ndoa. Ukumbuke hii milioni 50 sitaki kuipoteza.
Wacha we.
Mke wangu.
Bwana wewe.
Sasa lakini haki hii si yetu yote mke wangu. Milioni 50 itatupigisha hatua mbele.
Hebu ngoja. Ina maana wewe, yaani baada ya kusikia pesa ndo unaniambia una mtoto nje ya ndoa kweli?
Lakini mke wangu, nilikuwa kwenye harakati za kutaka kukwambia ili tangazo limepita tu katikati, sijui nataka lituharibie maisha yetu. Mke wangu, naomba basi unielewe. Ukumbuke hizi ni pesa.
Mapeni eh? Basi sawa, kamleta huyo mtoto tuje tuwaunganishe na hao wanne waliopo, tuwapeleke. Afu hiyo pesa tukiipata. Mambo masontojo, si unajua?
Sawa, hayo ndio maneno. Wewe ulikuwa wapi muda wote? Basi mke wangu, sasa ngoja niwahi sasa hivi.
Wacha we.
Okay.
Milioni 50. Milioni 50. Mke wangu, nimeleta milioni 50.
Be. Vipi kama ukamrudisha tu?
Nimrudishe kwa sababu zipi?
Wale watoto baba zao waliposikia tu tangazo wamekuja kuwachukua.
Tatizo hilo.
Ah, mke wangu, hebu acha masiala, hebu mshike huyu mtoto, unganisha na wao wengine tu tukachukua hiyo milioni 50. Kumbuka hiyo ni hela mke wangu.
Yemwe.
Sasa mimi nikudanganya nini? Sina naongea ukweli.
Mke wangu, hebu acha utani. Unajua nishakuzoea katika utani. Milioni 50.
Bwana, sasa mimi nakutaniaje? Mimi mtoto wa shangazi yako bwana.
Unasema?
Tatizo hilo.
Bahuran. We Bahuran. Wewe. Mungu wangu, hela hizi Yesu wangu. Wewe Bahuran.
Yemwe.
Bahuran. Bwana amka bwana, na acha utani wako. Ah, amka bwana.
Toto, niambie jambo.
Safi kaka. Karibu.
Ah, asante.
Habari za huko kutoka?
Ah, ni fresh tu unajua.
Safi.
Ehe, vipi? Naona leo umeachiwa mtoto ndugu yangu, inakuwaje kuwaje? Au tayari umeachika? Hello. Hello, toto kuna baba.
Si ulisikia lile tangazo la kuhusiana na milioni 50?
Yemwe.
Sasa lile tangazo mwenzangu, hapa nina watoto hawa wanne.
Wanne.
Kumbe nikamwambia mke wangu kwamba nina mtoto mmoja nje kwa mama mwingine, si unamjua yule Salome yule?
Kwa mchepuko wako ule.
Wacha we.
Kumbe nina mtoto mwingine, nikamchukue nije tumjumlishe tuwe nao watano tupate ile milioni 50. Kilichonikuta ndugu yangu ni mpaka aibu kwa hadithi.
Yemwe.
Yaani mimi nadhani ungeanzia popote ili niweze kukuelewa.
Mwenzangu, nimeenda sasa kwa hiyo mchepuko wangu, kaenda kumchukua mtoto. Kuja hapa kujumlisha kwamba nikiweka na mtoto anakuwa watano. Cha ajabu nakuta eti mke wangu ananiambia watoto wamechukuliwa na baba zao. Hivi ungekuwa ungefanya nini?
Ila wewe, haki ya Mungu. Sikia nikwambie kitu kimoja. Kitu ambacho wewe na mke wako mlitaka mkifanye ni kitu cha kipumbavu kabisa. Hivi pesa hiyo shilingi milioni 50 na watoto, hivi mnadhani ni sawa kabisa? Tumia akili bwana. Hawa wanawake sio wa kuamini. Alafu na hata hivyo unachukuaje shilingi milioni 50 eti kisa watoto?
Tatizo hilo.
Elimika ndugu yangu, pesa ni pesa na watoto ni watoto. Kwanza amekunyosha ndio dawa, elimika. Shamba wewe.
Lakini unaangalia maisha yetu ya hapa nyumbani. Wewe unadhani ingekuwa hata mimi ni wewe ungefanyaje?
Yemwe.
Nimeshawishika na hiyo milioni 50.
Hebu sikia nikwambie kitu kimoja. Unajua dunia ilipofikia imefikia pabaya sana. Pesa na watoto kama nilivyokuambia havihusiani. Sawa? Kuna hawa matapeli wanafanya kila mbinu kuwadanganya watu kama nyinyi. Tabia ya kuuza watoto kwa hizo pesa sio tabia nzuri. Hebu mjaribu kuiogopa serikali. Haya, mngefanya hivyo, jamii inayokuzunguka ingekuchukuliaje? Acheni tamaa, una nguvu za kutosha. Fanya kazi kwa bidii upate pesa yako halali.
Oho!
Sijui unanielewa? Hawa watoto kuna kesho na kesho utaugua, watakusaidia. Tofauti na hiyo shilingi 50,000 nani sijui milioni 50 mpaka nashindwa kuongea vizuri.
Tatizo hilo.
Ingewasaidia nini? Elimika bwana, matapeli wamekuwa wengi. Mnauza watoto kwa sababu ya ujinga ujinga. Haya, mtoto mzuri, mtoto mweusi, kama chungu, amefanana na wewe.
Oho!
Yaani sijui hata nilianzaje. Ila unayoyasema ni kweli. Na hii swala la pesa milioni 50 imefika sehemu kakangu, acha niseme tu ukweli, ni kama imenipa somo. Kwa sababu ningeendelea kukaa na mwanamke ambaye sijui watoto ni wangu au sio wangu. Leo hii milioni 50 imeenda kufumbua wazi kwamba watoto wote sio wa kwangu. Sasa unafikiri mke sahihi ni yupi kati ya niliyekuwa naye ndani na watoto wanne na mwenye yuko nje na mtoto mmoja? Kuna muda nafikia hata huyu mmoja nahisi sio wa kwangu. Umeona? Yaani naona kabisa huyu naye sio wa kwangu. Yaani hii dunia ilikofikia hata sijui tunafanyeje.
Shida sio kwamba hata huyu mtoto sio wako, mtoto ni wa kwako. Wewe huoni hata rangi.
Oh my